Karibu Mantapala TV tukikutangazia kutoka kuzambia huko. Leo watoto wadogo kuzambia marefugee wameanza kupewa vitambulisho vya watoto kwa sababu ya kutembea nchi kwa uhuru, na watu wazima bwana kupewa zile kadi kule Kongo tukiita Lorema, lakini waliambiliwa ni kuhifadhi vizuri sana hizo kadi kwa sababu zisiwaletee matatizo mbele ya safari. Kuwa kambi alieleza wakimbizi wachunge hizo kadi kwa sababu ni za maana sana mbele ya safari huko sasa, lakini aliongea machache madogo kwenye vyombo vyetu vya habari.
Of identity for all refugees that are granted status and staying in Zambia.
Na inapewa kwa kila mtu ambaye amekubaliwa kuwa mkimbizi na kuishi nchini Zambia.
We would love to extend our appreciation to, first of all, UNHCR
Na tunashukuru sana watu wa UNHCR
for making it possible.
kwa kuwezesha,
You know, UNHCR is our all-weather partner.
na mnajua kama UNHCR ni washirika wetu
They made it possible for this exercise to run for the number of days that it has been running.
na wamewezesha sana kazi hii kwa muda mrefu.
We would also thank the government through the Office of National Registration and Passports
Na tunashukuru sana kwa wawakilishi kutoka serikali ambao wanapatia vyeti hivi
for coming to Mantapala and ensuring that the exercise is done and the expectations of the office are met.
na kuja kwenye kambi ya wakimbizi ya Mantapala na kuhakikisha kama hii kazi inafanyika.
With those few words, I'll say this, I'll officially open this handover ceremony. Thank you so much.
Tunawashukuru sana kwa kazi hii.
The refugees, and also with the advanced technology on ensuring refugees' inclusion in your national systems, specifically on registration, because registration is an essential protection tool to the organization, not only to end statelessness, but every registration, every protection activity starts with registration. To understand the profile of the people that Zambia is hosting, to understand the protection needs of this population starts with registration. So I want to invite my sister to Zambia for yes, but before I give her a forum to express the gratitude on behalf of the refugees in Mantapala Refugee Settlement, today should not mark the climax of birth registration. Birth registration should be a continuous activity. And in Mantapala, with the support from DNRPC, we look forward to having accelerated birth registration. It should be a continuous activity. On weekly basis, every child that is being registered, at the point this child is being registered by Commissioner for Refugee, at that stage, birth registration should also be initiated immediately to avoid accumulating another backlog in coming years. This is the only way we are going to resolve these issues. So we are looking forward to a more improved collaboration with DNRPC to ensure that birth registration is actually a continuous activity. This is my appeal with DNRPC and the Government Republic of Zambia to ensure that we avoid accumulating a backlog, because from what we have registered in 2025, this is an accumulated backlog from as far as 2022 some children, from as far as 2023 some children. But I'm very, very grateful for the commitment and the enthusiasm that I've seen from DNRPC, Nchelenge, with technical support and the supervision of the provincial registrar to ensure the backlog is cleared in 2025. And I'm really, really, really grateful for this commendable work that you have done with the team. Thank you very much. I appreciate it.
Yeah.
Yes, we'll collect them back.
Hivi na watoto mtusaidie na mkutembea, mwe njo ba mama njo mwe ba papa. Huku tunakuya hakuna mama hakuna papa. Nashukuru sana, Mungu amibariki, na sina vya vingine vya kusema tena. Nashukuru tu na naomba tu nashukuru.
Bakogora abazambia tuli bwino sana, twatasha ba UN kulanda na bana Zambia kutupela bwikashi mu Zambia.
Tuikatane